Sasa kwa sababu hiyo tungekuomba mtumishi wa Mungu kwa pamoja tufanye jambo moja moja. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kimetajwa kwenye risala ni kwamba mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha pamoja na timu yake ambayo, asante sana, kuna zawadi mbalimbali ambazo zimeletwa mahali hapa. Kwa hiyo tutafanya kwa niaba, tunafanya mmoja mmoja, alafu wengine tutaendelea kuwagawia mahali hapa. Isipokuwa tunataka tuzindue, tuna daftari ambalo tunalizindua siku ya leo ambalo lina ujumbe maalum kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha ambalo linazungumzia habari ya elimu. Anasema mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima kwako. Sasa watoto 100 kila mmoja atapata madaftari kumi kumi pamoja na kalamu. Naomba kalamu 10, penseli 10. Timu yangu naomba haraka haraka tutamkabidhi mtumishi wa Mungu atamkabidhi mtoto mmoja kwa niaba ya wengine, alafu sisi tutaendelea kugawa kwa mtindo huo huo ambao alianza. Tutaomba kalamu 10. Naomba sasa hivi tufanye haraka haraka. Kalamu 10, madaftari 10, penseli 3, kalamu 3, sare moja ya shule ambayo ni full kama alivyoahidi kwamba sasa utanisomea jina hili hapa. Kwa hiyo mtoto mmoja atakuja atapokea, ikiwa ni ishara kwamba watoto 137 watapata hivi hivi, kwamba atapata sare ambayo ni mpya, atapata madaftari 10, kalamu 3 pamoja na penseli 3. Kwa hiyo ninaomba utanisomea mtoto mmoja, alafu ataenda atakabidhiwa kwa niaba ya wengine. Maana yake ni kwamba tunazindua moja kwa moja. Kwa hiyo huyu ambaye yuko mahali hapa ndiye atakuwa amepata hiyo neema.
Isaac Zimwe.
Isaac Zimwe, uko wapi? Njoo utamkabidhi hapo, alafu utaweka mezani pale ili Kuhani Musa atamkabidhi. Kuhani Musa atamkabidhi kwa niaba wengine, na sisi tutapata hivyo hivyo, itakuwa tunaenda hivyo hivyo. Madaftari 10, daftari lenye ujumbe wake, madaftari haya yataendelea. Kalamu 3, penseli 3, vitaenda hivyo. Asante sana. Mama mjane, mama mjane, angalia kwenye mama mjane. Asante sana. Sisi tutapata hivyo hivyo ambavyo mtumishi wa Mungu amegawa kwa watoto wote ambao wako mahali hapa, watapata vile ambavyo mtoto amepokea. Sasa tuna ile timu ya mpira, naomba mara moja wasogee mahali hapa. Tuna timu ya mpira, mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha amesimama na vipaji. Ukiangalia hiyo timu zimeandikwa Kuhani Musa Sport Tour. Maana yake tunaposafiri tunasafiri pia na vipaji, kuona kwamba vipaji hivi ambavyo Yesu Kristo, mnaweza mkageuka kwanza huku, angalieni huku, geukeni kwanza, angalieni huku. Hivi vipaji ambavyo Yesu Kristo amewapa watoto vinaenda mbele. Sasa hii ni budget ambayo mtumishi mwenyewe, mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha ametoa kuwavisha hao watoto. Wamevaa vizuri. Kuna timu mbili, naomba na ile timu nyingine ije, hatuna muda. Tuna timu mbili ambazo ziko mahali hapa, na sasa nitataka kwamba tulikuwa tumetoa ahadi ya kwamba na mtumishi wa Mungu alikuwa ametoa hiyo ahadi ya kwamba timu ya kwanza ambayo itakuwa imeshinda mwenzake itapata zawadi ya shilingi 100,000. Makofi. Na timu itakayofuata itapata shilingi 50,000. Naomba mfugaji watuambie nani wa 50,000, nani wa 100,000. Karibu.
Mshindi ni Mzinga FC ambao wamepata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Gonga Academy. Ndugu zetu hapa ni washindi.
Shika.
Makofi, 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 makofi.
Hesabu hiyo, hesabu hiyo. Subiri kwanza. Hesabu hiyo Subiri kwanza.
Mzinga.
Naam, asante, asante. Sasa naona wamekuwa wengi, si ndio?
Ndio.
Kwanza mkaacha kidogo mahali hapo. Hapana, usikabidhi wewe. Wewe hauna pesa bana. Naomba mkabidhi mtumishi wa Mungu mwalimu mwonaji KUHANI Musa Richard Mwacha, alafu atamkabidhi captain wa timu kwa niaba ya timu. 100,000, naomba 100,000 inaenda kwa timu ambayo imeshinda. Naomba captain aende pale kwa ajili ya kuchukua hiyo pesa. Hii ni ishara ya kwamba KUHANI Musa anasimama pamoja na vipaji. Asante sana. Haya. Haya. Asante. Timu ya pili namba 2, timu namba 2, naam.
Gonga, gonga.
Watachukua 50,000. Naomba mpatie ili aweze kumpatia.
Timu namba 2 inachukua shilingi 50,000, tuwapigie makofi vizuri. Wanapokea 50,000 kutoka kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ngoja. Soma kichwa cha habari. Soma kichwa cha habari.
Tukio linaendelea hapa.
Asante sana. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo asante. Haya, watamaliza wataondoka, alafu mtumishi wa Mungu mwalimu mwonaji KUHANI Musa Richard Mwacha atasaini mpira kwa maana ya kwamba sasa imezinduliwa moja kwa moja hii programu ya KUHANI Musa Sport Tour. Kila ambapo tutaenda basi tutaenda pia kwa ajili ya kuibua vipaji, na siku moja tutakuwa na timu ambayo inachezea daraja la kwanza ambayo inaitwa KUHANI Musa Sport Tour. Karibu sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu atasaini huo mpira kwa maana ya kwamba amezindua sasa rasmi hiyo programu. Asante, asante, asante. Atasaini mahali pale. Baada ya hapo nitaomba mwalimu mkuu, nitaomba mjane mmoja kwa niaba wengine, mjane mmoja kwa niaba wengine. Naomba sasa watu wa timu mwanze kutoka.
Asanteni wachezaji.
Asa tokeni mkagawane pesa zenu.
Asanteni sana.
Asante. Mjane mmoja kwa niaba wengine. Naomba nisomee mjane mmoja wale ambao ni 40. Wale 40 kwa niaba wengine. Maana yake tukishamaliza hapa tutaendelea kugawa. Ambao wajane 40 kila mmoja atapata kitenge ambacho kina ujumbe. Magupa, naomba nisomee ujumbe ambao naomba punguza hiyo nani, hiyo background.
Namba pili yupo.
Mtu wa muziki, punguza background hiyo. Tunaomba utulivu. Tuna kitenge kipi ambacho tumekizindua mahali hapa. Vitakuwa vinatoka tofauti tofauti ambacho kimeandikwa. Naomba tusaidiane. Unaweza kukaa pale George ukashika upande mmoja ili kamera ione. Naomba watu wa kamera, sijui mko kwenye kona gani. Asante. Naomba mkae front, watu wa kamera mkae mbele. Front side. Naomba kaa front side. Front side ni huku. Ni hapa. Front side ni hapa. Naam. Okay, kuna kamera hapa. Haya, hiyo
Okay. Nasoma.
naam.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Luka 6:38a. By KUHANI Musa.
Kuna kina mama ambao kwa bahati mbaya wamefiwa na waume zao na sasa hakuna mtu wa kuwanunulia kitenge. Yesu Kristo wa Ngomeni amemuinua mtumishi wa Mungu baba yenu, ameleta hiki kitenge kwa sababu wale akina mama wajane 40. Naomba mmoja kwa niaba ya apokee.
Pili Salumu Ngakonda.
Naomba nenda pale kabidhi kuhani, naomba kabidhi kuhani ili aweze kukabidhi. Naomba alfu nani bahasha moja, naomba
Pili Salum Ngakonda. Pili Salum Ngakonda. Karibu upokee.
Walioandikwa jamani. Si tuna majina? Tu wako wajane wengi, lakini wale ambao wamepata neema kuandikwa leo. Sasa wakati anakabidhi, naomba samani, mtumishi wa Mungu amegawa na mtaji. Huu ukienda kuweka kwenye biashara yako ni moja kwa moja, usiende kula. Kuna mtaji humu, kuna pesa iko humu. Naomba kwa pamoja utampatia mtumishi wa Mungu alafu atakabidhi. Kwa hiyo atakabidhi kwa niaba, alafu tutaendelea kugawa.
Haya, zoezi linaendelea sasa. Tazama hapa mbele vizuri kabisa. Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anamkabidhi Pili Salum Ngakonda.
Kitenge jamani, makofi na vigelegele, safi kabisa namna hiyo.
Asante sana. Tunao wadau wetu ambao wamesimama pamoja na sisi, wamefanya mambo mazuri sana. Na leo tunazindua stika ambayo ina ujumbe maalumu ambao ni wa Kuhani Musa, ambao umeandikwa ya kwamba amezaliwa ili kugusa maisha ya watu wengine.
Ndio,
Kuna mtu yeye amezaliwa kazi yake ni kuharibu maisha ya watu wengine. Sasa huyu amezaliwa kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wengine. Ninaomba Dr. Harriet, wale wadau ambao wamekuja, wamemsapoti, wamekuja pamoja na mtumishi wa Mungu, kwa niaba wale wote ambao walikuja watapata stika. Sasa kwa niaba na kuomba uje, mzigo wako sijui uko wapi. Umeshai mix, asante. Utampatia kwani. Utampatia Kuhani George, alafu nenda. Alafu kwa niaba tunazindua hiyo stika ambayo tutakuwa tunatembeza nchi nzima. Kwa hiyo itakuwa ni stika maalum. Sogea Dr. Harriet, utapokea kwa niaba. Utapokea kwa niaba. Imeandikwa ujumbe huo.
tupige makofi wakati anapokea. Wow, safi kabisa.
Asante. Tunaomba yoyote ambaye atapata stika hii, kama una gari weka kwenye gari, kama una bodaboda weka kwenye bodaboda, kama una bajaji weka kwenye bajaji, na kama una hauna chochote weka, hata kama umepanga weka tu mlangoni kwako, alafu watesi wataitambua. Sasa si hivyo? Sasa
Ndio,
kwa pamoja, kwa sababu ya muda, ziko zawadi ambazo ziko mahali hapa, tumeshindwa kuzileta hapa mbele.
ndio,
Unaona hayo maroba yote yako mahali pale. Wajane, kuna vitu ambavyo hamjapokea kwa kuhani hapo ambavyo viko kwenye package, ni pamoja na nguo. Utapata nguo zaidi ya 10 ziko kule, hatuwezi kugawa saa hii, tutaachia walimu watafanya hii kazi. Kuna nguo unaweza kumulika pale sasa. Hizo nguo ambazo hizo ni zawadi ambazo ziko mahali pale. Ziko mahali pale, mnaweza kuziona wote kule nyuma. Sawa sawa. Hizo ni kwa ajili ya wajane, watoto yatima ambao wako hapa shuleni, hata wale ambao wengine hawakupata hii zawadi watapata nguo pale. Walimu watakuwa kazi yao ni kuwapatia nguo. Lakini kuna vyakula mahali hapa, kuna zaidi ya kilo 1000 hapa za unga, lakini kuna sukari, kuna sukari viroba kwa viroba viko mahali hapa, kuna mafuta ya kula, kuna package ya sabuni na vitu vingine. Kwa niaba ya shule ya Tuangoma ningekuomba mwalimu mkuu usogee pale kwa pamoja. Sasa ningeomba labda kuhani ungesogea huku, ningeomba labda ungesogea kidogo hivi ili kuhani aweze kusogea hapa ili akusalimie kwa niaba. Naam, asante. Kwa maana ya kukabidhi, tungeomba sasa atasalimiana kwa maana ya kukabidhi. Naona makamerameni mkae sawa sawa. Asante.
ndio tukio kubwa la kihistoria mahali hapa. Huyu ni mkuu wa shule pamoja na muonaji kuhani Musa anakabidhiwa sasa rasmi. Weka makofi ya nguvu kabisa kwa ajili ya tukio hili kubwa kabisa la kihistoria. Zoezi limekamilika vizuri,
Wakati mwalimu mkuu tunaonana akawa anaelezea wakati fulani watoto walikuwa wanalala njaa, ikifikia jioni hamna chakula, anakuwa ni kama akili zimeruka. Jamani, watoto 30 alafu pale store hamna chakula, hivi inakuwaje? Alafu hawaoni, inakuwaje jamani?
inakuwa mbaya sana.
Itakuwa mbaya. Sasa mtumishi wa Mungu amezindua moja kwa moja.
Ndio,
Tunacho kiroba chetu, tutakuwa na kiwanda chetu cha unga sisi wenyewe, kwa sababu wakati fulani unaweza kununua unga kumbe wameshakuchanganyia na majivu. Sasa huu wa kwetu sio. Huu unapata super moja kwa moja kutoka Ngomeni. Kwa hiyo unaweza kuona tunazindua sasa, kwani ameshazindua, unaona kwa Musa Charity Tour, Fresh Spring Fellowship, Ngome ya Yesu, Kimara Temboni.
yes,
Kwa hiyo tumeweka kwenye package ya kilo 10 10, kama mpishi anachukua labda kupeleka pale anaweza kuwa na mahesabu mazuri. Kwa kusema hivyo, mtumishi wa Mungu mwalimu muonaji kwa Musa Richard Mwacha, mimi nikushukuru sana kipekee kwa moyo wangu, kwa sababu mimi nimezaliwa nikiwa na baba na mama, lakini pia na mimi nimepitia mateso mbalimbali. Nimepitia shida mbalimbali. Kuanzia nilipozaliwa niliona watesi wakihangaika na maisha yangu, na nikiwa mdogo sana nilikata tamaa kwamba siwezi kuishi. Nakumbuka Mwaka 84 niliacha shule kwa muda mrefu, nikawa nimehamia KCMC. Kwa hiyo mimi nililazwa KCMC kwa sababu ya changamoto ya macho, mpaka sasa nikawa mwenyeji. Yaani nikawa mwenyeji ya wale ambao walikuwa hawaoni kabisa, walikuwa na matatizo makubwa, sasa nikawa mimi ndio nawasaidia. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, ninajua changamoto za kuumwa, najua changamoto za kuteswa na watesi. Kwa ili ambalo umelifanya, mimi nasema tu Yesu Kristo hataacha kufanya mambo makubwa sana kwenye huduma hii ambayo mtumishi wa Mungu anaifanya. Tunaweza kushangilia kwa pamoja.
Amen.
Jehova Jireh TV, we shine together.